It's time to talk. We start the conversation. You get it going on Maina and King'ang'i in the morning.
KCB have set aside 250 billion shillings to give Kenyan women in business. Mwalimu is saying President Ruto is looking for 300 billion. Amenyonga expenses left, right and center. Wamama wamepewa in one fell swoop by one bank 250 billion. Why is it that no one can trust Kenyan men with money?
I don't know who bewitched us.
Why is it that there's never been a bank with a product for men?
Even the government yamuke siku moja. Wezesha undume, wezesha wanaume. Sasa kila mwanaume anaweza pata shilingi milioni 3 ukiingia pale popote kwenda serikali Huduma Center. Jisajilishe leo. Je, wewe ni mwanaume zaidi ya miaka 22?
You will bankrupt the government. Seriously.
Njoo na kitambulisho yako.
Upewe pesa ngapi?
Zaidi ya shilingi milioni 5.
Eh?
Taifa ya Kenya, serikali ya Kenya inakupenda, inakuinua kuwa ndume kamili na serikali.
Eh? Eh? Kuja na kitambulisho upewe milioni 5. Eh?
Je, wewe ni mwanabiashara?
Oh my.
Wewe ni ndume?
Eh.
Umeng'ang'ana hapa Nairobi, usihangaike.
Eh. Eh.
Serikali ya Kenya ikishirikiana na World Bank
Eh. Eh.
inakupatia fursa kama mwanaume kuweza kuendeleza biashara yako.
Eh. Eh. Eh.
Jitokeze na kitambulisho yako zaidi ya shilingi milioni 5 mara moja.
Eh.
Haki ya Ngai, mara moja. Fika Huduma Center.
Oh my God.
Haki yao. That will be the day. Kituo chochote cha huduma.
Oh my God. Can you imagine that happening? Can you imagine that happening?
Serikali ya Kenya yajali ndume wote wa Kenya. Tufike pale kwa line, kila mtu anapewa 5 million 5. Unajua tutakuwa tukidiscuss kwa line. Au hiyo 50 million wanasema wanaweza patia. Unajua those ladies, those women wameambiwa depending on your business proposal unaweza kupewa 50 million. 50 million.
And it's unsecured.
Unsecured.
Unsecured. Hakuna collateral.
Hiyo unafaa ukafikiria Zanzibar, hata sio ni Mombasa. Zanzibar.